Kinanitatiza yani kusema ukweli. Yaani sielewi yani. Yaani labda nilikuwa siku kwenye ndoto, naota, labda macho yangu yalikuwa hayaoni vizuri. Lakini mjomba, yani huwezi kuamini, nilikuwa nimekaa hapa naongea na simu. Maana ghafla akapita mtu yani hapa, ametokea ndani akapita mbele yangu hivi. Akawa ameelekea huko. Nikaangalia huko sehemu alipotokea na huko sehemu ambapo alipoelekea, huko sijaona kwamba ameishiria wapi. Sasa nikawa najiuliza, hii kitu ni ndoto au ni kweli? Lakini mjomba kabisa nimeona ile sio ndoto, ni kweli kabisa, nimeona hivi kwa macho yangu. Sasa mjomba, labda kama humu ndani humu kuna mtu mwingine ambaye tunaishi naye mjomba, uniweke wazi nijue kama hatuko pekee tu wawili, tuko na mtu mwingine humu ndani. Lakini wewe kabisa ni mtu kabisa, mtu kabisa nimemwona yule ni mtu kabisa, kapita mbele yangu hivi ameenda hivi mjomba.
Ni ngumu sana kumwaminisha mtu asiyekuwa mwelewa. Mlango uliacha wazi?
Mlango ulikuwa wazi.
Nilikwambia nini kuhusu kuacha mlango wazi wa nyumba yangu?
Uliniambia kwamba nisiache mlango wazi.
Basi usirudie kuacha mlango wazi. Dunia ni ndogo sana. Kuna muda unaweza ukajiona uko macho kumbe umelala. Lakini kuna muda unaweza ukajiona umelala kumbe upo macho. Kwa hiyo binadamu ni wabaya sana. Lakini hawa binadamu ndio wanawafanya binadamu wenzie kuwa wabaya. Hakuna kitu chochote. Aidha kuna mtu tu alitaka kunichezea mchezo, kuniharibia undugu na wewe. Kuwa makini sana na wanadamu. Wanaweza wakakuweka macho yakawa makengeza, alafu unaishi naye ukamchukia.
Jamani, kumbe ukaposti ile shughuli ya juzi. Status zina mambo.
Samani bin samani. Mambo mrembo.
Fresh.
Samani kwa kusumbua eti samani, lakini unajua katika mtaa mimi sijaona binti mzuri kama wewe, na mimi nimetoka kuvutiwa na wewe, yaani I love you. Natamani hata unajua nikiwa na wewe nimekukumbatia, nijihisi kama nipo peponi hivi.
Huyo mwalimu wako akukufundisha kutongoza ndo kakufundisha utongoze hivi? Eh? Yaani kweli wewe bado mtoto mdogo. Yaani hata maziwa hayaja kutoka, yaani shombo shombo ya maziwa haijakuisha. Wewe umekuwa lini mpaka leo uje kunisimamisha mtu mzima kama mimi naye nyolea greda? Eh? Wewe hata kiwembe cha shilingi 100 hujaanza kunyolea. Unakuja kunisimamisha mtu mzima kama mimi unaongea mambo yako ya kijinga jinga. Ubavu umepata? Kwanza umemaliza kunyonya wewe?
Sema na maneno mengi yanakutoka hivyo mrembo, yaani mrembo kama wewe lakini unakuwa kama chiriku, na yeye anakutoka mengi. Nisikilize, umesikia? Jua basi hata hisia zangu kwako, mimi nakupenda. Alafu sasa binti kama wewe, mwanamke kama wewe, unapaswa na handsome boy kama mimi, mtulivu, unajua mtanashati, mlamba lips.
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Wewe handsome boy wewe. Eh? Hai, na shombe shombe Waturuki watasemaje? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Nenda kwa mama yako. Maliza kunyonya. Shombo ya maziwa ikutoke, ubwabwa wa shingo ukushuke, ndio uje unifate mimi. Siku nyingine ukiona hii sura, ione kama kituo cha polisi. Wewe, huu mzigo hauwezi. Sijui unaelewa? Wewe bado mtoto mdogo sana. Utakuja kufia kwenye vifua vya watu wazima. Ka kuata hizo nanilia sharubu mbili tu ndo unataka kusumbua watu mtaani. Wewe. Wewe. He, jiangalie, utakuja kufa kifuani wewe. Muone sura yake ilivyomshuka kama panzia la leba vile.
Wanakuja kama mazombi, Koma kishenzi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama.
Nafikiri wewe ndo utakuwa mjomba wake na Tano, eh?
Ndio, bila shaka.
Mjomba wako amenituma. Amesema kuna mzigo wake uko ndani. Naomba unipatie.
Mzigo.
Ndio.
Basi ngoja nimpigie simu hadi niweze kumuuliza mzigo upo sehemu gani.
Haina haja ya kumpigia simu. Na ndio maana mimi niko hapa. Maana simu yake imezima. Hata ukimpigia hapatikani. Wewe nipatie huo mzigo, mimi niende nao.
Sasa mimi nitajuaje kama huo mzigo upo sehemu gani yaani niweze kukupatia? Ina maana nataka nimpigie simu hadi anielekeze kwamba ni upo sehemu gani hadi niingie ndani niuchukue niweze kukukabidhi.
Na ndio maana nimekwambia simu yake imezima chaji. Hawezi kupatikana. Kwa hiyo basi mimi nitakupa dawa. Kanyuzie pale mlangoni. Huo mzigo utakuja tu wenyewe.
Sasa huo mzigo utakuja vipi wenyewe sasa wakati inabidi mimi niingie ndani niuchukue huo mzigo anielekeze upo sehemu gani niufuate ndani niuchukue nikukabidhi. Huo mzigo unakujaje wenyewe?
Nimeshakwambia tayari kwa simu yake imezima chaji. Na kama uniamini basi mpigie simu.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Haipatikani kweli?
Mimi nilikwambia kwa simu yake imezima, hapatikani. Sasa fanya kama nilivyokuambia. Chukua hiyo dawa, kanyuze mlangoni. Huo mzigo utatoka wenyewe ndani.
Kwa hiyo dawa nikiweke pale mlangoni. Sasa mbona hakuna kitu kinachotoka?
Usijali, utatoka sasa hivi na nitaondoka nao. Usiogope, huu ndio mzigo wenyewe. Asante.
Tunachojiuliza na kinachonifikirisha, wewe umewezaje wezaje? Kwa sababu mimi ninavyomfahamu Tano, ili jambo sio la kirahisi rahisi kiasi hicho.
Kaka, nafikiri unanijua. Mimi ndiye mzee akili container, nguvu kisoda. Huwa tumia maarifa makubwa sana kwenye kazi zangu. Nimekwenda tu pale nikamkuta kijana wake yule mgeni mgeni hivi, nikamlagai kwa dawa zangu na akakubali. Msukule wenyewe ukatoka ndani na ukanifuata. Hivyo ninavyokuambia basi, kazi zangu kuanzia sasa zitakwenda safi kabisa, zitanyoka.
Lakini sasa kuna kitu cha kujiuliza hapa. Vipi akija kugundua kama ni wewe ndio uliochukua msukule?
Ah, kwani kuna shida? Msukule wa kwake. Mimi nilikuwa pale nimeufuata tu kwa ajili ya kazi zangu. Na akija kugundua namrudishia. Kwa shida gani? Na muda huo kazi zangu zishaisha tayari. Nimeweza muda mrefu tu nampatia. Kwani kuna shida?
Aha. Yaani hapo sasa umenipa tumaini jema. Tena tumaini jipya kabisa. Kama wewe umeweza, basi hata mimi nitaweza.
Kaka, nakushauri usijichanganye. Na kama unataka kufanya hivyo, tumia akili, maarifa na sio nguvu. La sivyo tutakupoteza.
Wewe ondoa shaka. Mimi furaha yangu kwamba wewe kwa sababu ulifanikiwa na mimi nitaweza tu, kwa sababu wewe huwezi kunizidi akili mimi. Kama wewe umefanikiwa basi na mimi nitafanikiwa.
Sasa wewe sema mimi siwezi kuzidi akili. Nitakao kukuta baba, mimi simo.
Huyu bwana anajifanya na akili nyingi huyu. Kwa nini yeye aweze mimi nishindwe? Haiwezekani. Na mimi nitaweza.
Samahani dada.
Ehe, aya, wewe tena. Shida nini? Yaani nyinyi wanaume sasa hivi sijui mpoje. Msimuone mwanamke amependeza, amepita njiani, amenawili, nyinyi mnamtaka. Tayari kisha kusimama hapo. Kipumpu unanitaka. Mimi wa mtu kakaangu, mbona nyinyi hamjioneagi huruma? Mimi mke wa mtu. Tena mume wangu cha ajabu sasa. Ni mkali balaa. Balaa ya Mungu. Hapa kama kanifunga jipya rais. Muda si mwingi atakuja. Unataka nini? Yaani huko nilipotoka nakwambia mtu ananitongoza, mtoto mdogo, wewe na mtu mzima, mindevu nginja nginja, angalia hivyo kusimama kama stili waya. Bado tena unanitaka mimi mtoto mdogo. Shida nini babangu? Jamani, mwezi huu mimi nina mkosi, kila ninapotembea baba naitwa mimi. Mungu, kwani umenipa uzuri namna hii? Nateseka kiumbe chako mimi. Aka, Aya, unasemaje?
Dadangu samahani. Wala mimi sina nia hiyo ambayo unaifikiria wewe. Mimi nilikuwa naomba unielekeze, kuna binti fulani hivi nimeambiwa kwamba anakaa mitaa hii, anaitwa Lucy. Kwa hiyo nilikuwa ninahitaji kujua nyumba yao ni nyumba gani, kwa sababu nimeambiwa anakaa mitaa hii, kwa hiyo sijui nyumba yao iko wapi.
Sijasikia vizuri au vipi? Lucy. Wa Lucy umejuana naye vipi? Lucy una mahusiano naye gani yani? Wewe mpaka unamuulizia Lucy mtaani kwetu. Na sura yako naiona kabisa wewe mgeni wewe. Haya, huyo Lucy wewe nani yake?
Na mimi na Lucy ni marafiki tu, hakuna kingine.
Yaani Lucy sasa hivi amefikia hatua na marafiki wa kiume, hata mimi udugu wake sijui. Hapana. Ila sawa, hayo mengine mimi hayanihusu. Maana yake utakuja kuonekana mbea sana bure. Umeona umtau? Pita hapo kichochoro cha kwanza cha pili, hapo mbele kuna watu wanauza miguu ya kuku, vishingo shingo nini, viudambo udambo. Ukikata kona tu kuna kijumba utakiona pale mbele, ndio anapokaa Lucy.
Mtaa huu.
Mtaa huo huo. Yaani huo huo, usikate kushoto wala pita huku nipokuelekeza mimi. Pita kulia, mbele hapo kuna watu wanauza miguu ya kuku, kona hiyo unayopita unaiona nyumba ile ndio kwao.
Haya, asante dadangu.
Haya, karibu. Jamani, Lucy inabidi nimtafute. Hapana, ana kitu. Mkaka handsome boy mtaani kwetu. Kafuata nini kwa tu najifanyisha hapa, simtaki simtaki, lakini unajua nilikuwa tu najishaua hapa tu. Nilikuwa najifanya fanya nini mradi sionekane maharage ya Mbeya basi.
Ode. Ode. Shikamoo.
Sijambo. Asamani. Hapa nimeelekezwa kwamba ndo kwa kina Rusi.
Ndio kwenyewe, wala hujakosea. Karibu mwanangu.
Asante. Mimi naitwa Zumba. Ni rafiki na Rusi. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja, nilikuwa nahitaji kuzungumza na Rusi.
Rafiki yako?
Ndio.
Ah, basi ngoja nikuitie. Lucy! Lucy!
Abe mama.
Njoo.
We Zumba, umefuata nini hapa kwetu? Sinaongea na wewe Zumba, umefuata nini hapa?
Lucy. Si rafiki yako? Sasa kwa nini unakuwa mkali namna hii? Hebu zungumza naye mwenzio.
Mama, naomba tukaongee kidogo mama. Mama, huyo unayemwona hapo ni ndugu yake na Tanu.
Ndugu yake na Tanu.
Ndiyo mama.
Anataka nini kwako?
Amekuwa akinifuatilia kwa muda mrefu sasa. Ananiambia ananitaka. Mimi naogopa sana mamangu. Yesu unamjua Tanu alivyo.
Sikiliza sasa. Wewe mkubalie.
Mama.
Mkubalie.
Huyu binti ni mgeni. Anafaa kabisa kwa msukule. Inabidi nifanye haraka kabla wenzangu hawajamwahi. Anafaa kweli. Amenona.
Mjomba.
Unashangaa nini?
Yaani mjomba, uko kwako sijui kuna nini yani huko kwako ndani huko.
Sijakuelewa. Kuna nini? Unamaanisha nini?
Yule mtu umemtuma aje kuchukua mzigo. Sijui sijui kutoa mzigo gani huko ndani yani.
Nimemtuma mtu achukue mzigo. Nani nimemtuma nyumbani kwangu achukue mzigo?
Kuna mtu kaja hapa. Amedai kwamba umemtuma wewe aje kuchukua mzigo huko ndani. Na akanipa dawa. Akaniambia kama ninyunyize kwenye mlango hapo afu mzigo utatoka. Mara ghafla ndo ukatoka huo mzigo. Sasa huo mzigo uliotoka ni mtu. Sasa ndo nikawa ninashangaa huo ni mzigo gani?
Wewe nilikwambia usifungue mlango wa kile chumba wala usifanye kitu chochote. Huwa mimi sizungumzi na watu ovyo. Hakuna mtu hata mmoja aliyenizoea kuja hapa nyumbani. Ina maana wamenipiga 3-6, wametegea sipo.
Lakini mjomba, yeye amekuja amesema kwamba wewe ndiye uliyemwagiza.
Kaa kimya. Utaichukia hii nyumba na kuiona ya moto. Vilivyo humu ndani viache hivyo hivyo.
Sasa mimi nimekosea wapi lakini? Eh? Mtu sikamwagiza mwenyewe.